Happy 2024 everyone. Happy New Year. Welcome to my YouTube channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe na hii ni Liz Heart Channel. And today's video ni kwa ajili yako. Stay tuned. Well, today's video ni about welcoming the new year. Tunaanza na vibe, tumeanza na prayer, tunaanza na hopes and tunaamini kwamba we are ready and this year tutaona makubwa sana ambao God has prepared for us, lakini pia ambayo tumejiandaa pia kuyafanya, right? So today's title ni Welcome 2024 with Open Arms. Like, bwana we, tumeanza mwaka, we are so ready and we are so happy kuishi kwenye huu mwaka, lakini pia to witness, to enjoy, to everything good has to happen this year, right? Well, so I'll be talking about 5 things ambavyo mimi nimeanza navyo katika huu mwaka. So I want to share with you vile nimeanza mwaka wangu, right? Or things ambavyo nimeanza navyo this year. And in this video sitaongelea kuhusu those things like planning, nini na nini. Kuna lot of videos ambazo zimeongelea hivyo, lakini pia on my TikTok kwa jina la Elizabeth Sichalwe nimeshare pia na watu ambao nilikuwa na plan na nimeandaa vision board yangu, nimeandaa plana zangu, so you can see that video. Elizabeth Sichalwe kwenye TikTok. So I'll talk about 5 things. Number 1 ni new year, it's an opportunity for a fresh start. Mwaka jana umepita, we've made our mistakes, we've learned our lessons. Now how do we learn our lessons? Like, ukifanya evaluation, ukajifikiria kitu gani ambacho umekifanya last year vizuri, kitu gani hukifanya vizuri, kitu gani umejifunza, kitu gani ni kipi ambacho nitamani ukifanye. So 2024 or Happy New Year, it's an opportunity for a fresh start. It doesn't matter the mistakes ambazo you've done or situations ambazo umekuwa nazo au mikwamo ambayo imetokea last year, anything, it's an opportunity for a fresh start. So this time ukaribishe huu mwaka with gratitude, kwa kumshukuru Mungu kwamba thank God you've given me another opportunity ya kuenjoy life, ya kujifunza, kufikia ndoto yangu, lakini pia ya kutumikia watu wengine with the gift ambao umenipa. So it's a fresh start. So make sure unapokea like, yo, this is a blessing, this is a gift from God, and this year I will enjoy to the fullest. And this is an opportunity, like God has given you a chance. Inawezekana ikawa pia ni second chance au Mungu ame-extend more chances kwa ajili yako, whatever, but it's a fresh start. Anza na Mungu, maliza na Mungu. So anza tu na right mind. Anza tu na that right energy ili kusaidia wewe katika mwaka wako. Number 2 ni posture au attitude unaoanza nao mwaka ina play part kubwa sana kwenye kuaffect au kwenye kuimpact mwaka wako mzima utakavyokuwa. Like this year unaweza kuwa umeanza vibaya, like maybe una madeni, kuna matatizo yamekupata and kuna vitu tu havijakaa sawa. That is not a problem. A problem ni hivyo vitu vyote umeanza navyo katika mindset gani? Umeanza navyo katika mindset ya bwana nimeanza hivi basi mwaka ushakuwa mbaya, au umeanza na mindset ya kusema it doesn't matter, things will work out. So attitude, posture itakuwa ina nguvu sana ya kuathiri even your energy, kuathiri even your motivation. Like ukianza slow, ukianza kwa kujivuta, ukianza kwa kuzubaa, ukianza kwa kutia huruma, probability kubwa unaweza ukaenda na huu mwaka mzima mpaka unaisha katika that kind of a thing. So start positive with gratitude, with energy kwamba yo, we are grinding. So position of your heart ina nafasi kubwa sana ya kuaffect nini ambacho utakipitia katika huu mwaka. What I want to say, put your mindset kwenye right place. Put your mindset kwenye right place. Be hopefully. Kuwa na imani and speak positive. Just karibisha vitu vyema. Think of the good things. Bible says kwenye kitabu cha Filipi sura ya 4 kwamba lolote lililo jema, lolote lililo zuri, lolote lililo la heshima, lolote lililo la kusifiwa, lolote lenye sifa nzuri and all that kind of things, just think of those things. So when you start this year, please think of those things. Nitaweka hiyo verse hapo ili ustart vizuri. Anza na Mungu.
And Bible says tunaweza mambo yote katika Yesu Kristo ambaye anatutia nguvu. Like you can do anything no matter what. Kile kitu ambacho God, Mungu, yani tuseme you can do anything katika kitu ambacho God has given you au amekubless with kukifanya na kukikamilisha. Yeye anaoanzisha kazi njema mioyoni mwetu ndio atakayoimaliza. So start with that energy kwamba you know what, I'm not working alone, I have God. I think that is enough. So another thing ni kwamba in this year, what is your motivation? What is your inspiration? And what demotivates you? Like ukiangalia huu mwaka, what is your motivation? And kitu gani kinakupa hamasa ya kutaka kufanikiwa this year, kutaka kuwa better person this year, ya kutaka kukua this year? Kitu gani kinakupa hamasa? What inspires you? You have to identify that. Whether it's situations za familia yako kwamba you know what, mimi nitatoboa huu mwaka nikiangalia kule nilikotoka. Yo, au pengine it's your dream like hey, kule nataka kufika, I must. Au pengine angalia vitu ambavyo vinakudemotivate and you know why vitu vinakudemotivate. Ni kitu gani? Ni wivu, ni makasiriko, ni kuhisi kama wewe ni wa bahati mbaya, and like you don't know what is happening around you. So look what demotivates you. Na ukishakijua ni kitu gani ambacho kinakudemotivate, make sure you think on the good things ili to change the cause of your thinking, right? Tuende namba 3. God is a covenant keeper. Like ukisoma the Bible from the beginning to the end, every single word that God spoken, it came to reality. Lilitokea. And sio tu lilitokea, lakini God was ready to work with those people ili kwenda kuwatimilizia ile ahadi ambayo alikuwa amewaahidi. Na Mungu ni mwaminifu throughout generations. So God is a covenant keeper. Like God, our God will never fail us. Sawa, Mungu wetu hatuacha kututendea wema. Mungu wetu hata yani sio nisemaje, lakini our God will never never fail us. Na Mungu yuko so much committed kutupa sisi vitu alivyotuahidi na kuyakamilisha yale ambayo ameyaweka kama matamanio ndani ya mioyo yetu. God is so ready and is so very much committed. Yaani ni Mungu kwamba hawezi ataki kama kujaribia CV. He is not ready wewe ukapate ku profane his name. Like hayuko ready wewe ukapate kuliaibisha jina lake au jina lake lika, yaani tu kusemaje, kuvunja uaminifu for anything. So God is a covenant keeper. This year yuko ready to work with you kukamilisha kile ambacho ameanza na kukifanya ndani yako, ameanza na wewe this year au hata miaka iliyopita. Tatizo linakuwa ni sisi kwetu. Na likiwa ni sisi kwetu katika we are not consistent and we are not committed to him. Yani sisi ndio waga tunamfelisha yeye. Okay, hata kama tukimfelisha, still God waga na find ways ya kuturudisha sisi kwenye track. Na mara nyingi sisi tukiwa tunamfelisha Mungu, tunaona kama hatuwezi tena tukaenda, yani tunakuwa na aibu na uoga, like we can't go back to talk to him kwamba tunataka tuweke vitu sawa ili tuende sawa. No, be confident, like God, I know nime mess up here, lakini I am back. You know, God always welcomes us with open arms. So kuwa like, what is your agreement with God in this year? Like nini ambacho umezungumza na Mungu unachokitaka this year? Okay, ushakijua, right? That thing God is ready to walk you through and kukikamilisha kwenye maisha yako, kile kitu ambacho you people mmekubaliana. Na kama mpaka sasa umeanza mwaka na you didn't do nothing, like kujiongea na Mungu, please do. Ni very important. God is a covenant keeper. Number 4, huu mwaka huo ni mwaka ambao Mungu atakukumbuka. Mungu akukumbuke. Like nilikuwa nasoma Bible kwenye kitabu cha Yakobo, sura ya 30 mstari 22 mpaka 24. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Rahel kwa sababu alikuwa hana mtoto. So Mungu akamkumbuka Rahel. I was like, did you forget her? But no, Mungu hasahau. Zaidi anasahau yale mabaya ambayo tumeshamwomba Mungu msamaha. Those things ana forget. Lakini about us kwamba anakusahau wewe kama wewe, no way, he doesn't. So nikasema okay, kama wewe usahau, what does this verse mean? Pale ile verse ilikuwa inamaanisha kwamba Mungu akamconsider Rachel with favor ili amtendee wema. Like akamfanyia, yani kama alikuwa amemweka pending for reasons. Si ndio? Maana kila kitu kina happen for reasons. So This time akasema, you know what, I want to do something for you. So this year Mungu akakukumbuke. That is my prayer. Mungu akakukumbuke. Hata mimi kwenye maombi yangu was like, God, remember me too. Nitendee wema, and I am ready for that. So Mungu akakutendee wema, iwe ni kwenye kazi, iwe kwenye swala la biashara, iwe kwenye sehemu ya opportunities, iwe kwenye sehemu ya ndoa, marriage, ndoa ndo marriage, okay, kwenye relationship, kwenye family, kwenye anything ambacho nataka Mungu akakumbuke. It is my prayer. Mungu akakukumbuke na akakutendee wema this year. And you know what? Kwenye hiyo verse ilivyosema Mungu alimkumbuka Rachel akapata mimba. Na alipata mimba, Rachel akasema namshukuru Mungu kwa sababu umeniondolea aibu yangu. Let our testimonies zikapate kuwa big, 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 kubwa, kubwa, kubwa this year. Tukasema God, we thank you because umetutoa kwenye that place. And Rachel alivyosema kwamba Mungu umeniondolea aibu yangu, akasema na naomba mtoto mwingine. Na through answered prayers ambazo Mungu akatupa, itupe more confidence and a grateful heart to say, God, we need more, right? Yes. The last thing ni pray for protection. Pray for protection. Kuna video ambayo nilifanya last year na sijai upload. Na sijui kama nitai-upload hiyo video. Lakini ilikuwa inaelezea situations ambazo nishikwa before. I did all I can do ambayo I thought like this is the right thing to do, na ili nifanikiwe kwenye jambo ambalo nataka kufanikiwa. You know what? Effort nzima ambayo nilifanya haikuleta matokeo kwa asilimia ile ambayo nilikuwa ninataka. Na nikalaumu sana kwa nini sijapata kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Later on nikaja kujua kwamba kuna things ambavyo vilitokea ambavyo vilikuwa vina, yani vingenifanya mimi nisilipate hilo jambo kabisa. Ni story mimi na hilo jambo ambalo nilikuwa nataka lingeishia hapo. You understand? And nikaja kujifunza kwamba okay, it doesn't matter the effort you put kwenye anything. Make sure you pray for protection. Make sure naomba Mungu, God protect me. God remember me. God do something for me. So that is what I want to tell you. Like, God akupe protection. You understand? Mungu akulinde. Effort ambazo unaziweka zizae matunda, na matunda ambayo yatadumu, matunda ambayo ni mazuri and you will be happy with. Unaweza ukapata kitu lakini you're not happy. Okay, sometimes you have to be grateful all the time, you have to be grateful. Lakini what if unge pray for protection, ungepata zaidi ambacho ulikuwa umepata. So be safe. Mungu akuprotect dhidi ya watu wabaya, watu wenye nia mbaya, hila za mwovu, shetani, any bad thing. Either you know it or you don't. Mungu tu akulinde. Mabarabarani tunakotembea, watu tunakutana nao, vitu tunavyozungumza, anything, vitu tunavyokula, just Mungu akuprotect ili huu mwaka uwe sawa. So happy new year and have a very, very, very great year ahead. I love you. Bye. No. Before that, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Lakini pia unaweza ukanifollow Instagram. Sasa nitakuwa na post post, lakini pia unaweza ukanifollow kwenye TikTok. Kote napatikana kwa Elizabeth Sichalwe. Karibuni sana.